Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina. Hii ni tena ni American Swahili News inakuleteeni. Niseme tu ya kwamba ni siku ya wanawake duniani. Kama mnavyoona katika flyer yetu pale inaonyesha kwamba ni Happy Women's Days hapa duniani na American Swahili News inakuletea. Kwa hiyo this year theme for the International Women Day ni Pound Choose to Challenge, will inspire individuals to challenge biases, question stereotypes, and celebrate the achievement of women around the world. And kama tu unavyoona tu ni kwamba hilo bana ndio inavyotembea hapo chini, na nyingine ni kwamba ukiangalia historia, this Women Day was first observed on March 19, 1991 in Austria, Denmark, Germany, and Switzerland. Campaigns across the Europe against the World War One inspire women in other countries to adopt international women. Kwa kifupi tu ni kwamba tukirudi katika historia kama nilivyozungumza hapo mwanzo tu ni kwamba historia ya kusherekea sikukuu hii ya wanawake duniani alianza katika mwaka 1911 na katika nchi za Australia, Denmark, Germany na Switzerland. Na hii ilikuwa ni kampeni ambayo ilikuwa ikiendelea katika bara la Ulaya baada ya vita kuu ya kwanza ya duniani, ambayo ilikuwa inajaribu kufanya wanawake wote wanaofanya kazi kuadopt hii Women Day. Na ukiangalia tena katika bana yetu inasema kwamba mwaka huu challenge ni wanawake wajaribu niseme tu kujipa motisha dhidi ya changamoto zote zinahusiana na ubaguzi wanapobaguliwa katika. Kwa hiyo wanawake lazima wajaribu kujitambulisha katika yale ambayo mafanikio wameyafanya. Kwa hiyo American Swahili News inawatakia niseme tu ya kwamba niseme tu Happy Women's Day and there's no limit to what we as women can accomplish. Kwa hiyo tu tunamalizia tu kwa kusema there is no limit to what we, I mean women as women they can accomplish. Kwa hiyo hiyo tu ni fly hapo inaonyesha tu kwamba kuwashukuru wakina mama duniani kote. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Tunakamilisha matangazo yetu.